J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Nipo na shabiki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Mnyama mwenyewe Mwarabu wa Simba Sports wanaleta timu na watakuwepo katika uwanja Mkapa siku ya leo tarehe 25 siku ya Jumatano 2025. Naitwa Chris Beda, twende sawa. Mwarabu uko sawa?
Tuko poa ndugu yangu.
Hongereni bwana, naona timu inakuja uwanjani.
Ndo sisi timu ya mpira. Sisi timu ya mpira. Sisi sio watu wa siasa kama anavyosema ndugu yangu. Ni kweli sisi ni timu ya mpira. Kwa hiyo tuje uwanjani, lakini tumekuja, lakini mwandishi, tumekuja kwa ajili ya matakwa ya mamlaka. Tumeyaheshimu. Unajua mwandishi, sisi Simba tunadharauliwa sana na tunakuwa wanyonge sana kwa vitendo tunavyofanyiwa, lakini sisi ni wavumilivu, na narudia kwamba sisi ni timu ya mpira. Sawa bwana. Leo mimi binafsi katika interview zangu niliongea wazi kwamba mimi binafsi sitohudhuria hiyo mechi kutokana na hayo yaliyotokea. Lakini mimi leo nimekuja kwa kitu kimoja kimenikosha sana, kwamba unajua sisi hatupigi kelele, sisi hatuchapishi matishati, sio hatuchezi ngoo, sio nini, mambo hayo wanafanya wahuni, timu ya wahuni. Umeona bwana? Sasa sisi leo nimekuja upande wangu nikuzungumzie kwamba nimekuja, kitu kilichonikosha mimi kwamba Simba hawakuhudhuria press conference, hawakuhudhuria pre-match meeting na hawakuja kufanya mazoezi. Hiyo vitu vimenikosha sana. Ndio maana narudia kwamba sisi sio watu wa kupiga kelele. Sisi tunaonyesha kwa vitendo kwamba sawa, mamlaka imeamua, tunaheshimu mamlaka na tutacheza, lakini kwa roho upande. Lakini tumeonyesha vitendo na message imewafikia walioamua kwamba tunacheza kinyonge. Hatujafurahishwa na hayo maamuzi. Hiyo kitu kiko wazi.
Mmesikitishwa sana.
Tumesikitishwa sana. Utopolo ni nani katika nchi hii? Wao ni kama nani? Basi wao waendeshe bodi ya ligi, waendeshe TFF, kwa sababu leo wanakaa matakwa yao yote 90% mwandishi yanatimizwa. Leo walitaka tarehe isogezwe mbele, ikasogezwa. Je, tarehe 15 kulikuwa na sababu gani ya mechi kusogezwa tarehe 25? Sababu hatujapata. Tarehe huyu bwana namsikia anasema tarehe 8.
Mimi tarehe 8 na majibu nayo.
Tarehe 8 tuna sababu zilitolewa na kanuni ilitolewa.
Na kanuni walitoa pale.
Sasa wewe tarehe 15 imeahirishwa kwenda tarehe 25 kwa misingi gani?
Hata mimi nakuunga mkono Mwarabu.
Au nimekosea ndugu yangu? Kwamba kulikuwa na misingi gani? Lazima kuwe na sababu. Ndio maana tunasema tumekuja lakini kuheshimu mamlaka. Hatuna yani sio kwamba sisi hatujaja kwa yani tumekuja lakini mradi tu. Na unajua mtu anapokaa kimya, mwandishi, muogope sana. Yani mtu mkimya muogope sana. Leo hapo atakiona cha moto. Leo ndio ukubwa wa Simba utaonekana kwamba kimataifa tuko vipi, na leo hao tutawaonyesha. Na Mungu akitujalia hii kombe tunalibeba kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu pia anaona. Mwenyezi Mungu anaona kwamba hao watu wanaonewa. Sasa leo Mwenyezi Mungu inshallah atatufurahisha hapo.
Chama siala.
Leo Mwenyezi Mungu namuomba na machozi yananitoka kwamba leo atatufurahisha.
Sasa ikitokea mnapoteza na kuwaje sasa? Kuna alama yoyote kwa viongozi?
Narudia kwamba tukipoteza hatuna lawama kwa kiongozi.
Mimi nilikuwa juzi niliongea sana na niliwashtumu viongozi. Narudia hiyo. Niliwashtumu sana. Lakini kutokana na kunikosha kutohudhuria pre-match meeting, mimi roho yangu iko safi.
Kimya.
Nimekubaliana nao.
Kukaa kimya sana.
Ukimya wetu leo ndo tunaonyesha.
Anafukuza mwizi kimya kimya. Muogope mtu mbaya. Fukuze mwizi kimya kimya. Hiyo ni mbaya sana. Sasa mwizi kimya kimya. Na kuwa kimya kimya ndo Simba. Ukimya wa Simba ndo hatari. Na Simba kaomba vitu vingi sana. Udhamini kio cha wanashabiki wa Simba, udhamini za timu 8, udhamini vilabu 8 hivi. Ndo FIFA kwa nchini hapa. Mambo haya GSM adhamini vilabu 8. Kapata point 48. 48 8 mara 6 48. Magoli 50 kapata vilabu 8. Tunakwenda wapi?
Mwandishi, naomba kingine niongee kwamba hiyo season inayokuja na sisi tutakuwa na masharti yetu.
Ndio maana kaisha makundi.
Na nyie.
Watake wasitake wakubali masharti yetu. Kutodhamini timu 8 sharti ya kwanza, na wawe watende haki. Bila hivyo na sisi ligi mwaka ujao hatuchezi.
Kabisa kabisa.
Tunaondoka Zanzibar.
Simba kashaondoka katika kishasema.
Nenda Zanzibar.
Tumeamua hivyo.
Simba kashasema.
Tumechoka kunyanyaswa.
Na inaruhusu katiba.
Na inaruhusu katiba kwenda kucheza Zanzibar. Alafu na kitu kingine vile vile wataka niwaambie mashabiki wengine waelewe. Ujue Simba sio timu ya mchezo mchezo Tanzania. Umenelewa? Ndio timu ya football. Timu imeongea mara moja. Umenelewa? Si hatuongei mara nyingi, tunaongea mara hii mara moja, lakini nchi ilisimama na kiongozi mkubwa wa nchi alipanda juu na akaweka sawa. Lakini wao wenye propaganda kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 mpaka kufika mwezi wa 6 wameongea kama wanawake na wakaandika majezi yao hatuchezi ng'o, lakini hakuna muamuzi yote aliotoka. Lakini Simba kaongea mara hii moja.
Moja.
Leo mechi imechezwa haijachezwa?
Mchezo leo.
Imechezwa. Alafu Simba hiyo hiyo watu wameangalia hawa marefari waliokuja soka wamekuja kwa sababu ya Yanga. Wameiangalia Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa nini inaonewa? Kwa nini inaonewa?
Tunaonewa.
Kwa nini tunaumizwa katika ligi yetu? Umeelewa? Kama hatufai kuwa kama sisi Simba hapa, twende Zanzibar. Nchi inaturuhusu na ratiba inaturuhusu kwa sababu wote ni Watanzania, umeelewa?
Sawa.
Mwandishi, Simba kama ikiacha kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, ligi kuu ya Tanzania bara imekufa. Weka hifadhi maneno yangu, imekufa.
Kweli hizo.
Ilikuwa ipandisha zamani ni Simba Sports Club.
Poleni sana.
Simba ni kabisa zamani.
Hii sio pole kwetu. Pole kwa Yanga kwa sababu yani hawana viongozi wenye kujua mpira.
Anaisiba mzito.
Nisikilize hicho kitu. Viongozi wao ni wanasiasa. Na sio wanasiasa tu peke yake, ni propaganda. Injinia, na kukumbusha, aliwaahidi mashabiki wa Yanga ndani ya miaka 5 ya uchaguzi wake atawajengea uwanja hata mazoezi. Leo ana uwanja wa mazoezi.
Anamaliza.
Yupo Afiki kule, wanakodi, umeelewa?
Anamaliza.
Naishia kujaza kifusi tu kule.
Anamaliza. Na msimu huu ndo anamalizia mara ya mwisho.
Ndio mwisho.
Agombei tena. Yanga akashapa mafanikio hayo. Haya, acha hiyo hiyo. Walipandisha juu, umeelewa? Aziz Ki kauzwa.
Kauza. Kaondoka kama hata shilingi
Yanga wamepata shilingi ngapi? Umeelewa vizuri? Aziz Ki kaondoka, Yanga wamepata shilingi ngapi? Wameondoka kimya kimya. Acha hiyo tu peke yake. Nataka niwaambie mashabiki wa Yanga ambao waelewe mpira. Simba sisi wao wa Yanga viongozi wao ndio wameharibu mechi. Umeelewa? Ile mechi ya tarehe 8 Yanga alikuwa anaenda kufa. Anaenda kula chuma nyingi. Injinia akafikiria mimi nikifungwa hapa hata wana Yanga watanidai uwanja sasa hivi. Umeelewa? Akaamua kutuletea masquad pale. Tukapigika pale. Simba akasemaje? Mimi sio kama sichezi mechi. Kesho mechi nitacheza, lakini naomba waloni buguzi mimi wapewe adhabu ndo niingie wapi? Uwanjani. Bodi ya ligi na TFF hawakuelewa Kiswahili cha Simba kilichokiongelewa. Wakaamua kufanyaje? Kugairisha mchezo. Lakini Yanga wao walishaeka, tumebakisha mechi hizi mbili, mechi ya tatu tunaenda kucheza Rwanda. Kumbe Rwanda iko mchongo, hata Rwanda wenyewe hawajui.
Mwandishi leo mropokaji wao anaongea kwamba kigogo serikalini ndo alizuia Simba kutoingia uwanjani. Hivi kweli mtu ambaye una elimu na unajua unaweza ukasema kwamba kigogo huyu alikuwa Simba? Wakati Simba wanazuiliwa, yani kigogo wa Simba huyu serikalini ndo azuie Simba wasiingie uwanjani? Hiyo kitu hakipo.
Haiwezekani.
Hizi zote ni kama anavyosema propaganda, siasa.
siasa nyingi.
Kwa hiyo mimi leo rai yangu ya mwisho ni kuwa serikali isiingilie mpira. Ndio rai yangu ya mwisho, kwamba hii siasa inamaliza mpira wetu. Kwa hiyo rai yangu ya mwisho, naomba sana kwamba yametokea yametokea, lakini siku zijazo serikali iepuke kuingilia michezo.
Hao unajua mwandishi, kuna waziri, kuna hao wabunge kwa upande wa pili, wasiwe wanaingilia michezo. Tunaharibu taswira ya mpira. Tunaharibu taswira ya mpira. Mpira ni burudani, mpira sio siasa. Ombi langu na nani yangu, rai yangu ni hiyo tu basi.
Mimi nikushukuru sana.
Sawa.
Bako nchini. Yanga bila ifutaka fahari sana Yanga. Uongozi wa Yanga bila sababu Niki Deala ule mwanashabiki wa Ghana aliposti miezi miwili wakamdharau. Hizo mind game matokeo yake tarehe 10 ya mwezi wa 6 kaposti wanakuja na mpira wao kuchunguza Yanga mechi ya KMC na Singida. Wachezaji 11 pumzisho kikosi ili kupanga matokeo. Wanaingia mkataba na Dodoma Jiji na Mashujaa saa 7 mchana, saa 11, saa 10 game. Mashujaa kapiga goli 5. Tunakwenda wapi? FIFA haitaki, ndio maana Shaffih Dauda akafunga kwa sababu gani? Mkataba mgombea mwanzo wa ligi kuu kavunja babu ajue. Ili walipe Yanga. Miezi 9 alivaa biashara Mwadui na Mungo namba GSM. Miezi 9 pia 3 mara 9 ni milioni 27. Abi alipo zile timu zile, ukimtoa Simba alikataa. Simba kasema mimi siwezi kuvaa nembo ya GSM kwa milioni 3. Sababu mkataba ningetoa wawili, Kosti na Danga African, Mguto na Hersi na Manara. Wengine hakuna, ni wenyekiti wa witu, si siasa. Matokeo yake babla siku ya Ijumaa pakavunja mkataba wa GSM mgombea mwenza. Simba kashinda. Ndio hii Shafii kafungiwa. Tunaelekea tunakuja kufungiwa na FIFA. Udhamini wa vilabu na mgombea mwenza. FIFA haitaki. Wakamlima miaka 5 Shaffih Dauda. Ni mjumbe wa TFF, kapigwa na wanachama vilabu 48. Championship ya ligi kuu impiga kura Shaffih Dauda akapita. Leo hii kafungiwa. Kamaliza adhabu juzi. Ndio mimi naambia na Yanga, awia itafakari. Huu udhamini sio chekelea tu. Ina wakosi wao. Sababu achele chukuchuku hawezi bila udhamini pembe. Yanga hawezi, never. Ndio maana Hersi kaingia mpira wa siasa, ngo tudhamini vilabu vinane ili tupate manufaa. Kumbe wanefeli. Ndio maana msimu huu unaisha juzi miezi miwili. Kaishia makundi goli moja kwa Mkapa kashindwa. Kama timu bora asiposhe makundi, huyo timu mbovu kafika mpaka finali. Sababu wakina Mchome, wakina Kichuma cha Mjerumani ndio wachambuzi. Sio mchambuzi, wachambuzi kwa mwingine kashasha marehemu Amrikema Haimai, hao ndio wachambuzi tu wa mpira. Wene mpira waliocheza mpira. So huyu chuma cha Mjerumani mpira kacheza wapi? Jeshi hapa la kumoja muulizeni mpira kacheza wapi? Anakaa kwenye media anasema kombe la Muungano kubwa zaidi ya kombe la shirikisho. Simba katolewa kisha finali kapata bilioni 7 na milioni 800. Wewe milioni 50 unikupeleka wapi? Ndio maana Azizika unikafia agent. Wengi wanafuata nyuma, wakina Diarra, wakina Pacome wote. Wabili wa Yanga itafakari.
Kwa upande wako kuhusu dabi, neno la mwisho tu kwa dakika chache.
Dabi ipo. Ndio maana Simba ni posi wana Simba, dabi ipo. Ndio maana nauliza tena kauli. Ukimfukuza mwizi kimya kimya, we mpige tu. Kelele ya nini? Simba barua hii paka nchi kasimama, paka Afrika kashangaa. Aya, ina Simba anaanza kugoma game. Sio mtu mwingine. Ndio maana kwa rank ya CAF top 10 Simba kuna nafasi ya 5. Wao nyuma mwiko kwa nafasi ya ngapi? Google hapa. Haipo kwenye 10 bora. Maana yake nini? Simba ana uwanja wa mazoezi. Watasema uwanja wa Mo Arena. Ni jina tu. Kwa hiyo huu uwanja Mkapa ni uwanja Mkapa.
Basi sawa, mimi ni kushukuru ndugu yangu.
Asante ndugu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.